Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumshukuru Allah ambaye kwamba atupatie tawfik na kabuli na ijaba kuendelea na darsa zetu hizi za kufahamishana mambo ya dini, na hasa darsa hii ambayo kwamba naendelea nayo yatufahamisha manabii maisha yao yalikuwa yako vipi kutoka kuzaliwa kwao, daawa zao mpaka kuondoka duniani, hali yao ilikuwa namna gani, ili tufahamu na wao wawe ni viigizo vema kwetu tuwafuate, ili na sisi tupate kufaulu fi daraini. Darsa ya leo insha Allah itatufahamisha juu ya subra ambayo kwamba alikuwa nayo Nabii Nuh ala takdhibi qaumihi lahu, kwa kule kukadhibishwa na watu wake. Nabii Nuh walimkadhibisha na wakamwita mrongo na wakamsingizia mengi mabaya, lakini Nabii Nuh alikuwa na subra. Ndio maana katika wale ulul azmi watano Nabii Nuh alayhi salam yuko ndani kwa jihadi kubwa ambayo kwamba alifanya na subra kubwa ambayo kwamba alikuwa nayo. Tarikhi tuambia, laqad kana jihadu Nuhin alayhi salam wa sabruhu ala idha'i qaumihi bima la taqata li ahadin ala tahammulihi wala qudrata lahu alayhi. Subra na jihadi ambayo kwamba alikuwa nayo Nabii Nuh juu ya kusubiri maudhi ya watu wake ni subra ambayo kwamba si yoyote mwenye kuibeba, ni mzito, wala si yoyote ambayo kwamba ana uwezo wa kutahammal na kuibeba subra hii. Ilikuwa subra ama jihadi ya Nabii Nuh ni jihadi ya hali ya juu. Subra yake ilikuwa ni subra ya hali ya juu. Nabii Nuh udhia, aliudhiwa, wa udhiba, na aliadhibiwa, na akafanyiwa mengi mabaya, lakini lam yakuffa an tablighi da'wati llahi limuddatin taqaraba alfa am, hakusimama na hakuzuia kwamba hakuendelea tena na dawa ya Mwenyezi Mungu, ambapo kwamba aliitumia dawa hii kwa muda wa takrib miaka 1000 kama Qur'an inavyotuambia, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Tayib, wala hakuwa dhaifu katika kutoa nasaha kuwapatia watu wake, watadhkiri, na kuwakumbusha watu wake mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote akiyafanya ibtighaa mardhatillah, lengo ni kuzengea na kutafuta radhi na dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tarikhi tuambia, waqad istamala almushrikuna ma'ahu sunufa alistihzai walbalai. Hawa mushrikin ambao kwamba walikuwa ni wapinzani wa Nabii Nuh walitumia sampuli nyingi za istihza na balaa, liyasudduhu an da'watihi, ili wamtoe katika dawa yake. Falam yajidu minhu, hawakupata hawa makafiri kwa Nabii Nuhu isipokuwa ni subra wa thibat na kukita katika dawa yake. Vile vile ittahamuhu bianwa'i littihamat, watu wa Nabii Nuh walimtuhumu Nabii Nuh kwa sampuli nyingi za tuhuma. Waftarau alayhi anwaa aliftiraat, na wakamzushia Sampuli tofauti tofauti za urongo na iftira. Fama zadahu dhalika illa imanan wa taslima, lakini haya yote ambayo kwamba akifanyiwa hakuna kitu kilichomzidisha isipokuwa ni kumwongezea imani yake na kuwa na msimamo katika dawa yake. Wa sabran wa jihada, na uzushi wote na itihamati ambazo kwamba aliyekewa Nabii Allah Nuh, hakuna kitu kilichomzidisha isipokuwa ni kusubiri sana na kuwa na jihadi hali ya juu. Fakana min al-anbiya al-muqarrabina, ndio akawa ni katika anbiya waliokurubishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min ulil azmi as-sabirin, na yeye Nabii Allah Nuh akawa ni katika ulul azmi wale watano manabii wale mitume mitano ambao kwamba ni ulul azmi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Nabii Allah Nuh alisingiziwa mambo mengi sana. Sasa tutaingia katika anwa'ul ittihamati li Nuhin alayhi salam. Ittihamat, tuhuma ambazo kwamba alituhumiwa Nabii Allah Nuh na watu wake. Ni tuhuma tu, hakuna ukweli manake katika kumpangia na kumsingizia na iftiraat juu ya Nabii Allah Nuh. Kwanza alifanywa yeye ni mtu mbaya na ni mtu amepotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuelezea kuhusu hawa watu wake, walimwambia qala almala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin. Walisema almala, kile kipote ambacho kwamba ni cha upinzani, min qaumihi, katika watu wa Nabii Allah Nuh, ya kwamba inna lanaraka fi dhalalin mubin, wewe Nuh sisi tukuona uko katika upotevu tena ambapo kwamba uko wazi wazi. Nabii Allah Nuh akamwambia qala ya qaumi laysa bi dhalala, mimi sina upotevu, lakini mimi rasulun min rabbil alamina, ni mtumi nimetumilizwa min rabbil alamina, kutoka kwa Mola wa viumbe wote. Hiyo ni tuhuma ya kwanza waliomtuhumu. Tuhuma ya pili walimtuhumu kwamba biljunun, kwamba ana wazimu, kwamba Nabii Allah Nuh ni mwendo wazimu, ana kishaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kuhusu hawa watu akituambia kadhabat qablahum qaumu nuhin fakadhabu abdana wa qalu majnunun wazdujir. Ndivyo alivyomwambia kwamba huwa na kishaa huyo, hili fujo tu, akili yake mbovu. Vile vile wakamtuhumu kwamba ana mjadala mwingi sana na uzushi. Qur'ani yatupatia hikaya kuhusu watu hawa, qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana faatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Wakamwambia tosha bwana, kila siku maneno, mijadala, kutupangia hili na hili. Kwa hivyo imetosha, umezidisha mjadala wako, tupatie hayo ambayo kwamba watu waahidi kwamba kuna adhabu, kuna kuteswa, kuna kadhaa kadhaa, lete tuyaone, lakini kama ni mjadala sisi hatutaki tena, tumechoka. Vile vile wakampangia birrajmi, kwa kumpiga mawe, na ni aya Mwenyezi Mungu atufahamisha, qalu la in lam tantahi ya Nuh latakunanna minal marjumin, ikiwa hutotulia na haya yako kutuambia kuna Mungu kuna Mungu hutayawata, basi majiwe utakula mawe. Vile vile wakamkabili kwa kumfanyia istihzai na kumfanya manake ni mtu ambaye kwamba yupo yupo tu, manake hana maana yote. Ndio Qur'an inatuambia wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Hii ni wakati Nabii Allah Nuh alipoambiwa tengeza jahazi, jamaa wakawa wakipita humfanya istihzai, na tutaona istihzai zao walikuwa wakizifanya. Lakini Nabii Allah Nuh qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Sawa, nyinyi fanyeni istihzai, leteni jokes zenu, lakini na sisi tutafanyia istihzai kama hivyo mnavyotufanyia. Ni wakati tu haujafika, subirini utafika.
Wahakadha, na namna hii, tafannanu, walikuwa na tafannun, manake fani tofauti tofauti, fi idhahihi, katika kumuudhi Nabii Nuh. Manake walikuwa wametafannan. Kutafannan ni kila sampuli ya maudhi walikuwa wakipanga namna ya kumuudhi Nabii Nuh. Wattihamihi, na kumtuhumu ili wamshinde na Nabii Nuh aachane na kazi ya dawa. Kisha tuambiwe wa hadhihi aliftiraat walittihamat silahun yastamiluhu alfajara fi kulli waqtin wa hin. Uzushi na kutuhumu ndio silaha ya wale wenye watu wabaya. Watu wabaya wale mara nyingi wao huwa hawana ukweli. Silaha yao ambayo kwamba waitumia ni kumwambia mtu mrongo, kumtuhumu, kumsingizia wa hakadha. Na hii ni fi wajhi kulli nabiyin karimin au da'iyatin muslihin. Ittihamat, kutuhumiwa na kuzushiwa ni kwa kila nabii na ni kwa kila da'iya mwenye kufanya dawa lakini muslih. Wa huwa laysa khasan biqaumi Nuhin, na hii haikuwa ni special kwa watu wa Nuh, la. Faqad qala almushrikuna lisayyidi alkhalq sallallahu alayhi wasallam, hakika wale mushrikin wa Makka walimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun, wakawa wamnadia, ewe ambayo kwamba umeteremshwa juu yake utajo, innaka, hakika wewe, la majnun, unawazimu. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, wakawa wasema hawa Makureshi wa Makka, in tattabi'una illa rajulan mashura, manake wakimpangia kila aina ya mabaya kwamba ni wandozimu, mganga, ana kisirimato. Na aya nyingine ya Makureshi wa Makka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna hadha la sahirun kadhab, mganga rongo hili, manake wakimzushia. Kwa hivyo silaha hii ya wapinzani kuwazushia manabii urongo na kuwasingizia na itihamati ni kawaida, si Nabii Allah Nuh peke yake, ni kila nabii mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tuelezewa na ayat karimati ambazo kwamba ziko katika Qur'ani, vile jamaa wake Makureshi walivyokuwa wakimzushia na kumwambia kwamba wewe una wazimu. Hizi ni ittihamat kama qulna sabiqan kwamba ni anwa al-ittihamat, kwamba Nabii Allah Nuh watu wake walimsingizia. Sasa tuingie katika da'wati Nuhin alayhi salam liqaumihi, nadkhulu fi da'wati Nuh. Sasa tuingia katika da'wa ya Nabii Allah Nuh alayhi salam liqaumihi, katika kuwaita watu wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayatu Nuhin alayhi salam hayatun shaqqa murira wa mihnatuhu ma'a qaumihi mihnatun shadida alima. Uhai wa Nabii Allah Nuh kwa watu wake ni uhai ambao kwamba ulikuwa una matatizo, mpambano mkubwa, na mtihani wake ulikuwa ni shadida, mkali, tena alima, wenye kutia utungu. Faqad aqama bainahum qurunan wa duhura. Nabii Allah Nuh aliketi na watu wake qurun, karne nyingi, na ulimwengu wapita, jili yaenda yaja nyingine. Falam yara, hakuona illa adhanan samma, isipokuwa masikio duko, wa quluban ghulfa, na nyoyo zilofungwa zilizoghafilika, hazitaki kujua wala hazitaki kusikia, wa uqulan mutahajjara, na akili ambazo kwamba zimefanywa majiwe, akili ngumu, hazishiki kitu, hazitaki kukubali maneno. Laqad kanat nufusuhum, watu wa Nuhu nafsi zao zilikuwa aibasa minas sakhri, Ngumu, aibas manake zimekauka, afadhali jabali. Wa afidatuhum, na zifua zao aqsa min alhadidi, ngumu, afadhali chuma kidogo ni sahali kuliko zifua zao. Watu hawa lam yanfa'hum dhikrun wala nashun, tadhkir, kukumbushwa haikuwafaa wala nasaha. Walam yuzjirhum wa'idun au tahdhir, wala haukuwashtua wao na kuwakemea wao waid na tahdhir, makemeo na hadhari, yote wakawa hawajali. Wa kullama zdada lahum nashan, kila Nabii Allah Nuhu anapowazidishia nasaha, izdadu lahu inada, na wao ndo huzidi upinzani, maanake upotofu tu. Nabii Allah Nuhu badala akizidisha nasaha angalau walainike, wakubali, waridhike, lakini wao walivyopotofu na kwamba ni wakorofi, izdadu inada, ndo nao huzidisha kupinga. Wa kullama dhakkarahum billahi, kila Nabii Allah Nuhu anapowakumbusha wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zadu dhalalan wa fasada, ndo huzidi kupotea na ufisadi. Manake kila akizidisha aona kwamba watakubali, watarudi nyuma, watalainika, lakini kila akizidisha mawaidha huku nao ndo hukaza kwenye upotevu huku. Wadhallu fi tariqi dhalali sairina, na hubakia katika ile ndia ya kupotea. Sairina, huwa wameandama ile ile ndia ya kupotea, hawataki kubadilisha. La yaltafituna ila da'wati Nuh, wakawa hawataki kuzunguka kuiangalia da'wa ya Nabii Allah Nuh. Wala yubaluna bitahdhirihi wa indharihi, wala hawajali hadhari ambazo kwamba Nabii Allah Nuh awapatia, wala indhari na kuwahofisha wao, la yubaluna, hawajali. Waqad aqama bainahum 950 aman da'iyan mudhakkiran nasiha. Nabii Allah Nuh aliketi na watu wake miaka 950 da'iya, ilhali kuwaita kwa Mwenyezi Mungu, mudhakira, kuwakumbusha adhabu za Mwenyezi Mungu, nasiha, kuwapa nasaha. Wasalaka jamia at-turuqi alhakima liinqadhihim min aldhalali wa ibadihim an ibadati alasnami walawthani falam yuflih ma'ahum abada. Na Nabii Allah Nuh akafuata akaandama jamia turuq, ndia zote zenye hikma, liinqadhihim min aldhalal, ili awatoe katika upotevu, wa ibadihim, na awaeke mbali, an ibadati alasnam, kuabudu masanamu, wal awthan, na awthan. Falam yuflih maahum abada, Nabii Allah Nuhu hakufaulu, wakawa wao pale pale waliposhika hapo hapo, kuna kuregeza kitu. Bali watu hao walikabili alihsana bil isaa, walikabili mazuri ambayo kwamba awafanyia Nabii Allah Nuhu bil isaa, kwa ubaya, wakawa wao mlipa ubaya. Wakanat da'watuhu lahum laylan wa nahara, Nabii Allah Nuhu akawa awaita usiku na mtana, wa sirran wa jihara, na awaita kwa siri, wafanya dawa kisirisiri, wa jihara, na parwanja wazi wazi, lakini jamaa wamemeza hapo hapo. Wa maa kulli dhalika lam talin qulubuhum, pamoja na yote haya ambayo kwamba Nabii Allah Nuh amewafanyia, lam talin, hazikulainika qulubuhum, nyoyo zao, bali walikabili yale mazuri wakawa wayalipa mabaya, na upole wao kwa wafanya kukaza. Wamalu alaihi bidharbi wal adha, na wakapondokea kwa Nabii Allah Nuhu bidharbi, kwa kumpija, wal adha, na kumuudhi. Wa huwa la yaftau yaqulu, na Nabii Allah Nuhu hakuwata kunena Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Mola wangu wasamehe watu wangu, hakika wao hawajui. Nabii Allah Nuh aliwaombea sana watu wake dua za kusamehewa, lakini wakawa hawataki kusikia, wakawa wakorofi mpaka Nabii Allah Nuh ikafika pahali Mwenyezi Mungu akamwambia lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, hakuna yote ambaye kama ataamini isipokuwa na wale walioamini. Ndio pale sasa Nabii Allah Nuh amwambia Mwenyezi Mungu, waqala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Rawa al-mufassiruna, mufassirina wamepokea anna Nuhan alayhi salam, kwa kuwa Nabii Allah Nuh alayhi salam kana yati qaumahu, akiwajia watu wake, fayaduuhum ila Allahi, awalingania kwa Mungu, fayajtamiuna alayhi, hukusanyika kwa Nabii Allah Nuh, wayadhribunahu adh-dharba al-mubarrah, wakimpiga pigo lenye kumtia utungu la kumuumiza, kisha wakimsumbua kumtandika mpaka Nabii Allah Nuh akawa azimia. Kisha walikuwa wakimfunga wakimgogota katika ardhi, huku wakisema innahu sayamutu baada hadha al-yawmi, hivi tulivyomfunga na kumpiga na kumburuta katika karawe zile maram zile, na kwamba huyu sayamutu leo baada al-yawm, baada leo atakufa. Fayuidu Allah subhanahu ilayhi quwwatahu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humrudishia Nabii Allah Nuhu nguvu yake. Fayarjiu ilayhim, hurudi tena kwa wao. Wayaduuhum, akawaita tena ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Fayafaluna bihi mithla dhalika, wafanya vile vile kama walivyofanya jana, chapa, umfunga, umburuta, wasema innahu sayamutu ba'da al-yawm, baada leo huyu atakufa. Wahakadha, ikawa waendelea. Wa huwa ma'a dhalika sabara la yad'u ala qaumihi bil adhab, yote hayo anayofanyiwa alikuwa ni mwenye kusubiri, akawa hawapizi watu wake, na huku akitarajia fi abnaihimul khair wassalah, akitarajia kwamba wache wao wanisumbue, inshallah watoto wao watakuja kunikubali. Na asema Hasan billahi Nuhu, la'alla Allaha, huenda Mungu yukhriju min aslabihim, atatoa katika migongo yao hawa, man yastajibu lida'wati, mtu ambaye kwamba atajibu wito wangu, wa yu'minu billahi, na atamwamini Mungu. Walakin ma'a hadhihi almuddati tawila, lakini pamoja na muda wote mrefu huu, lam yu'min ma'ahu illa alqalil, hawakuamini pamoja na Nabii Allah Nuh isipokuwa ni watu kidogo sana. Wa kana kullama inqaradha jilun, ikawa kila katika kizazi, jaa man ba'dahu akhbath wa al'an, huja baada kile kizazi kiloisha, ambapo kwamba waja huwa ni akhbath, ndio wachafu kabisa, wa al'ana, ndio wenye laana kabisa. Yeye mwenye maskini atarajia watazaliwa watoto wazuri watanikubali, lakini la ajabu kwamba hao ambao wanakuja baada ya walotangulia huwa ni akhbath, wachafu zaidi, wakorofi zaidi. Hawa faqad kanu, walikuwa hasa yusuna abnaahum, wakiwapatia wasia watoto wao, biadamil imani bihi, kwa kutomwamini Nabii Allah Nuh. Wa kana alwalidu yaqulu liwaladihi, ilikuwa mtu ama mzazi akimwambia mwanaye, idha balagha wa aqala, anapokuwa ameshabalighi na amekuwa na akili, akimwambia ya bunayya, ewe mwanangu, ihdhar hadha, kuwa na hadhari na huyu mtu ambaye kwamba itanuhu, la yaghurrannaka an dinika wa alihatika, asije akakughuri akakushawishi akakutoa kwenye dini yako na ukaata kuabudu miungu yako misanamu yako. Walihadha, na kwa sababu hii, baada ya kuwa Nabii Allah Nuh amewaita watu wake na atarajia watakaozaliwa watakuwa ni wazuri, watamkubali, la ajabu kila wakija huja wakorofi zaidi.
Daa alaihim Nuhun, Nabii Nuhu mwisho wa maneno aliwaapiza. Manake daa alaihi ni kuwapiza, daa lahu ni kumwombea dua mzuri. Tofauti ni lamu na ain tu. Hapa lahu ni dua mzuri, alaihim maapizo. Kwa hivyo Nabii Allah Nuhu daa alaihim, ingekuwa ni daa lahum ingekuwa ni dua mzuri, lakini daa alaihim kwisha maapizo hayo. Baada an yaisa min imanihim, baada ya kuwa amekata tamaa, amechoka, hawezi tena. Miaka 950 huwaita tu jamaa Mungu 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 Mungu, hawataki kumsikia. Ilifika pahali ikawa sasa basi, ndio pale Nabii Allah Nuh akainua mikono, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Wamalize. Nabii Allah Nuh amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, usiwate nyumba hata moja, ziporomeshe zote hizi, zifanye unga unga, kwa sababu innaka intadharhum, ukiwaata hawa, yudhillu ibadaka, hupoteza watu wako. Kisha wala yalidu illa fajiran kafara, hawazai isipokuwa zikafiri tu, tena wachafu. Nabii Allah Nuh akaomba dua hii na Mwenyezi Mungu akaikubali dua yake, na adhabu ya Mwenyezi Mungu taban ilikuja baada ya kuwa Nabii Allah Nuh ameomba kwa Mwenyezi Mungu, basi tosha ya Rabbi, walioamini hawa wameamini. Na tulielezea darasa za nyuma ya kwamba kuna riwaya yasema katika hiyo miaka 950 waliamini watu 10. Kuna riwaya nyingine yasema waliamini watu 40. Alafu kuna riwaya ambayo kwamba imekuja kutoka kwa Ibn Abbas, na tukasema ndio riwaya ambayo kwamba arrajiha yenye nguvu zaidi inda almufassirina ni kwamba walioamini kwa muda wa miaka 950 ni watu 80. Na hapa ama riwaya hii ndio iliyokubalika zaidi ya kwamba Nabii Allah Nuh kwa muda wote aliotumia kufanya dawa waliomwamini yeye ni watu 80 peke yake, miaka 950. Ni subra ya juu jamaa, si matezo shekh. Wewe uishi miaka 950 watu 80. Kama ilikuwa ni imani zetu tumesha ghairi, mwambie Mungu wetu samahani, tafute mwingine umpe kazi hii, sisi hatuiwezi. Lakini Nabii Allah Nuh alipambana, ndio akatiwa katika wale ulul azmi, mitume mitano ambao kwamba ni bora. Hapa inshallah tutakoma na darsa ambayo kwamba itafuatia, tutajua namna gani Nabii Allah Nuh alitengeza jahazi, kwa sababu baada ya kuwa hawataki tena kusikia na baada ya kuwa Nabii Allah Nuh amewalingania hawajali. Nabii Allah Nuh baada ya kuomba dua kwamba ya Rabbi basi wamalize hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampangia atengeze jahazi ili aingie pamoja na wale waliomwamini. Je, jahazi hii Nabii Allah Nuh alitengeza kivipi na ilikamilika vipi na watu walipata namna gani? Haya yote inshallah tutajua katika darsa inayofuata. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.